Is a shareholder.
Na katika makala yetu maalum ya jinamizi la mihadarati sehemu ya pili, tunaangazia maisha ya waraibu pwani ya Kenya. Je, wao hujikimu vipi? Katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale, kuna msitu ujulikanao kwa jina Chobingo, msitu maarufu ambako waraibu wa kike wanajihusisha na ngono kupata fedha za mihadarati. Bei huwa hata shilingi 20 kulingana na uchu wa dawa. Tobias Chanji anaangazia.
Huu ni msitu wa Chobingo, msitu maarufu sana kwa zaidi ya miongo miwili katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale. Ni msitu ambao ni mwenyeji wa wanawake wanaojiuza kingono, almradi wapate fedha za kuweza kununua mihadarati. Jiunge nasi katika makala ya leo ya Jinamizi la Mihadarati.
Natandika nguo kama hivyo, maji yangu, kondomu yangu.
Msitu wa Chobingo, msitu uliosimama tisti kwa miaka na mikaka. Laiti ungekuwa unaongea, basi msitu huu ungetoa siri za wengi. Walioshiriki na msitu huu sako kwa bako ni hawa wanawake ambao hii ni afisi yao. Kwa huduma zote za kimwili wapo hapa kuwatimizia wateja wao, malazi yakiwa aidha matawi, majani au hata gunia. Kwa wengine si lazima, windo lao ni kupata fedha ya mihadarati na matumizi mengine.
Hawa hapa hawaendi zaidi ya shilingi 300. Ukipita yule mwanadamu kabisa yule ambaye ana imani, ndio yeye mwenyewe kupenda kwake atakupatia 500. Lakini hapa ilifikia wakati ule wakati hakuna ile methadone, ilikuwa imefikia wakati paka mtu akwambia malaya shilingi 20, iliyojitangaza mwenyewe pale. Kuna Msomali mwingine sema malaya shilingi 20 20, uende na watu watano ndio upate 100.
Mchukue mwanadada huyu kwa mfano tuliyembandika jina la Fatuma. Ana miaka 19 tu na amezaa mtoto mmoja, ila ni mjamzito akisubiri mtoto wa pili. Ni wazi kuwa huenda hata sifahamu ni nani baba mtoto. Aliletwa hapa kutoka Samburu na mwanaume akiwa na umri wa miaka 10, akajifungua akiwa na miaka 14. Baadaye dawa za kulevya zikawa ndio rafiki.
Babake huyo naye, babake alikuwa mteja pia, yeye aliuliwa babake.
Hivyo huo wakati ulikuwa ushaanza kutumia unga? Unatumia unga kwa na miaka 14 ama 13 ama chini ya hiyo?
Chini ya hiyo.
Miaka mingapi?
Nitumia unga mimi nikiwa na miaka 10, yaani nilianza kuvuta bangi nikiwa na miaka 10.
Anafika Chobingo kila kukicha kurai na kutana na wateja. Wakati mwingine anapigwa aidha na wateja au hata wenzake wanaodai anawachukulia wateja. Mdomo wake kwa mfano uliumwa na mwenzake.
Siku nyingine mwingine naye akaniona naenda zangu nyumbani, nimebangaiza mpaka jioni, jua linkucha sasa shilingi nimebeba mwanangu. Ngamba twende zetu kanipatie shoti nitakupatia 500. Kuja naye hataki kunipa ile pesa, nipatie pesa hataki kunipa. Ni soja na namjua pale alipo, nilienda polisi, polisi wakanifukuza, lakini nikaenda pale hapo nyuma hiyo kazi yake pale siku njema hapo nyuma. Ile tuwavutana nipatie pesa, akanipiga gongo la mguu, akaniumiza mguu. Sasa ikabidi ananitia shida zaidi. Na mtoto na siwezi kutembea, ndipo natembea na mtu. Watu wakikuona nasema na act vile, Mungu asakulani wewe uvunjike na mguu kabisa. Acha unga wewe. Unajifanya uliumia mguu na huko umia mguu ili unataka kuchangiwa, na nilipigwa kweli nikaumia mguu.
Fatuma hayupo pekee, kuna wanadada wengine. Baadhi wamekuwa hapa kwa miongo miwili, wanaendelea kujihusisha na ngono. Kunaye tuliyembandika Cecilia.
Mimi najiuza mwili wangu kwa hii msitu, na saa zingine zile changamoto ambazo twapitia, saa zingine waweza pata mwanaume akulipe, akishamaliza akugeukia kunyang'anya hiyo pesa.
Wengine wao kama vile Jen wameanza kubadilisha mienendo na kuasi mihadarati.
Nashukuru nilipata mdhamini akanipeleka rehab 2017. Kutoka 2017 sijawahi kutumia mihadarati. Maybe siku moja moja tu naweza jisikia nkala muguka, na pia sio kila siku.
Tunaye mwanadada mmoja Lucy Wambui Kimani maarufu Queen Sheba. Sasa ameasi mihadarati na uuzaji ngono baada ya kuwa kwenye msitu huu kwa miaka 10, na hata gazeti la The Standard likatoa taarifa yake.
Yule aliniingiza kwa unga alikuwa kwa mzungu. Alinichukua hapa Mombasa nikiwa mdogo na 18 years, nikaenda Ulaya, akaniachia huko, akanipiga na akaniacha, akachukua documents zangu. So nikaingilia street life, na through street life ndo nilianza kuvuta unga, kujua unga ni nini. After that I was been deported from Germany to Africa.
Kwa sasa Lucy anafanya kazi na kituo cha kurekebisha tabia cha Teens Watch, kazi yake ikiwa kutoa elimu kwa watumizi wa mihadarati. Lucy ameolewa baada ya kubadilisha dini na kuitwa Leila.
Saa hii niko clean almost now 5 years, niko sawa, nimejinasua na drugs na pia nafanya kazi hapo katika shirika la Teens Watch. Napenda hiyo kazi juu I like to be like ambassador, like a role model to others addiction.
Vijana wetu kila siku ambao tunahudumia hapa ni vijana takriban vijana 200 ambao wanakuja kupata matibabu hapa, kupata chakula, kupata kuzungumziwa, counseling sessions tunafanya.
Kuna waraibu wengine wanaoendelea kusaidika katika kituo hiki. Kwa waraibu kama Fatma ambao ni wajawazito, kuna ujenzi wa chumba cha kujifungulia kitakachopeana ushauri ili mwanawe asizaliwe akiwa mwathiriwa.
Na wakipata mimba, shida kubwa wanaopata ni wakati wa kuzaa. Wakati mwingine ukiwapeleka kwa kliniki za kawaida maternity hawafai huko kwa sababu wanasumbua huku, wako na arosto, wanaumwa, wanataka kuvuta heroin.
Tobias Chanji, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Tobias Chanji inanipa fursa ya kwenda kwenye pumziko fupi mno. Nitakuwa narejea na mengineyo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.